Kipindi cha Bustani la Manufaa tuko na mashekhe wetu Sheikh Awadh Barisa, Sheikh vile vile Sheikh Ali Ausat na mwendesha kipindi wetu Sheikh Said Muhammad hapa studioni kwa masaa ama dakika hizi ambazo zimesalia, msikilizaji, ikiwa ni kama nusu saa hivi ambayo tumesalia nao hapa, ni fursa ya kuweza kuchukua maswali yako kupitia nambari za simu 0727444454 ama 0738648881. Iqra FM, halo. Halo Iqra.
Shukran sana Abubakar bin Juma, shukran sana Sheikh Iwad, huyu ndio Abu Muhammad.
Naam, Abu Muhammad.
Shukran sana Sheikh wangu Sheikh Ali Osad, shukran sana Sheikh Said bin Muhammad.
Mhm. Mhm.
Asaadana jamian biidhnihi taala. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Taqabbal Allahu siyamana, qiyamana, ruku'ana, sujudana, qira'atina wa sadaqatina, innahu raufun rahim. Na mimi kichangia machache kwa hayo alizungumza Sheikh Iwad.
Mhm.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu abariki idaa na walioanzisha hii idaa. Kama si idaa, kama si Allah na idaa hii singejua Sheikh Iwad, singejua Sheikh Ali Osad, singejua wewe Abubakar bin Jumaa, singejua Sheikh Said bin Muhammad.
Mhm.
Lakini nashukuru sana walioasisi idaa, waliondoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahurumie, na waliobaki bado wanaangalia idaa kama Mzee Salim Abubakar Jabir, Mwenyezi Mungu aongoze abariki yeye na familia yake.
Naam. Naam.
Na mimi nikichangia, naam, somo anaondoka, somo tumesoma, tumefunga, na Mwenyezi Mungu amesema kimbele katika kitabu yake, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Mhm.
Tunaomba tuwe hapo, tunaomba iwe minal muttaqin, wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huogopi Mungu, basi mambo ndio hiyo. Sasa mimi nikichangia, somo anaondoka ama somo ameenda, lakini sala hakuondoka.
Mhm.
Somo ameondoka, lakini misikiti hakuondoka. Somo ameondoka, lakini zaka na sadakat hajaondoka. Somo ameondoka, lakini somo ya yaumul ithnain, ya yaumul khamis na ayyamul bil pia hakuondoka, na siku zingine. Somo umeondoka, lakini Maka hakuondoka, bali tunaelekea. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna watu saa hii misikiti hakuna, sala wamewacha. Kwa nini wamewacha sala? Hatujui kwa nini. Kwa nini anaondoka misikitini, misikiti bado wamebaki? Hatujui kwa nini. Kwa nini zaka hatolewi? Kwa nini katika mwezi wa Ramadhani sadaka alikuwa anatoa, watu wanasaidia huyu na yule, lakini kwa nini ikiwa Ramadhani inaondoka, Khaliqul ardi was samai hakuondoka, Rabbu samai, Mola wako na wetu wote hakuondoka? Kwa nini hayo haonekani hivi sasa?
Mhm.
Somo naondoka kwa sababu manake Mwenyezi Mungu hakuondoka. Zakat na sadaqat watu hawatoi zaka. Kwanza Waislamu hawatoi, na zakat sadaqati ile dogo wanatoa katika miezi hii, miezi ya Ramadhani iliondoka, sijui wanatoa kwa sababu ya miezi ya Ramadhani, hatujui. Manake saa hii yote atasimama. Maka hakuondoka. Kwa nini walikoelekea wanaondoka? Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa hivyo hii ni mchango moja. Ya pili, nafikiri Sheikh Ali na Sheikh Iwad tunakubaliana hakuna somo kama hii.
Mhm.
Maanake somo aliondoka na dhiki, somo aliondoka, maanake hata malaika walishuka katika mwezi wa Ramadhani, Lailatul Qadr, nafikiri kina Jibril waliondoka na huzuni, kwa sababu umma iko na Qurani wapi? Umma na maamrisho ya Qurani wanatekeleza, na maamrisho ya Mustafa wanatekeleza, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na kuna somo kama hii, na somo alitangulia, maanake somo ya dhiki, somo umma wanachinjwa mpaka saa hii wanachinjwa. Angalia leo umma wanasema tunafurahi. Nafikiri sahaba tu Muhammad alayhi salatu wassalamu walikuwa wanafurahi kwa kutekeleza amri ya Mola wao, walikuwa wanatekeleza kwa taa ile Mwenyezi Mungu ameamrisha. Hakufurahi kwa sababu ya chakula, hakufurahi kwa sababu ya ungoo, hakufurahi kwa sababu hiyo na hilo, lakini wanafurahi maanake walitekeleza maamrisho na aliamrisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu, na taa aliamrisha, maanake walitekeleza hilo. Sasa somo hii ikiwa umma leo wanasema tunafurahi, somo gani watahuzunika umma? Sheikh Ali Osad, Hii inauliza ikiwa umma ya Qurani, umma walimwambia Al-Mustafa Muhammad anachinja, na umma alimwambia Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun. Umma walimwambia Al-Mustafa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna mu'akuma muqatilun. Leo wanadhalilishwa, leo wanafanya hivyo. Kwa hivyo hatuna la kufurahi. Nafikiri mwenye imani hana la kufurahi, bali anahuzunika, mbingu anahuzunika, ardhi anahuzunika. Ikiwa Abubakar bin Juma kuwa mtu mmoja kama ameua binadamu yote, leo watu 100 kila siku 100 anauliwa, tuji hawa tutaweka wapi? Lakini mambo si mbali, nusra ya Mwenyezi Mungu iko njiani subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kinachohimiza nafsi yangu, kinachohimiza na masheikh wana wanasikia idhaa Iqra, kwanza tuombee madugu zetu, kisha tujiombee nafsi yetu, Mwenyezi Mungu atuongoze. Tujiombee nafsi yetu, Mwenyezi Mungu atupe imani aliumpa ahla Gaza, ahla Ghaslan. Na Mtume alitaja hawa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Shukran sana kwa nafasi hii ulinipewa. Mwenyezi Mungu atuongoze, atubariki, na wale waliandika kuongoza ongoze, wale hajaandika kuongoza tunawaachia yeye. Wa sallallahu ala alhabib. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Abu Muhammad kwa nasaha yako njema hapa. 23 baada ya saa 3 katika Arafa, naona swali hapa limeulizwa Bwana Burera Gidhu, anasema asalamu alaikum, je, nikimaliza kufunga 6 ya Shawwal naweza kuongeza na 6 nyingine ama ndio nikimaliza 6 ndio hivyo? Ndio swali yake ndugu yetu Abu Huraira. Naam, IQRAFM, halo.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kijana pole mchapakazi Abubakar bin Juma, vipi hali yako Sheikh?
Salama salama, alhamdulillah. Mhubiri, karibu sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kujaliwa kuingia katika anga hizi tukufu za idhaa hii iliyo tofauti. Na washukuru mashekhe wetu Muhammad Said, Sheikh Ali Ausat, Imam Barisa. Mwenyezi Mungu awajazie kheri, Mwenyezi Mungu awape umri wenye manufaa.
Amin.
Hakika wanatuelimisha, hakika wamesimama na wasikilizaji na pia watazamaji katika runinga. Mwenyezi Mungu awalipe malipo matukufu siku ya Yaumul Hisab. Pamoja na Sheikh wetu aliyotoka hewani Fadilatu Sheikh Abu Muhammad, Mwenyezi Mungu naye amjaze majazo mema. Swali langu la kwanza kwa mashekhe wetu studio, imetokea mwanamke dharura ya uzazi, ikawa wakati wa shahru Ramadhan yeye alikuwa katika uzazi na kadhalika, ikaingia Shawwal kama hii, akaamua alipe lile deni la Ramadhani. Kwa hivyo Shawwal zima yote ikamalizika katika kulipa deni la Ramadhani. Itakapoingia Dhulqaada akatia nia ya kufunga siku 6 za Shawwal ambayo imemtoka. Je, ana faidi? Je, zitapokelewa? Nafikiri wameelewa hilo swali langu la kwanza, dharura. Swali la pili, nakwenda mahususi kwa Sheikh Ali Ausat, Mwenyezi Mungu amjazie kheri. Leo tunaona Yahudi akiamka atapiga Lebanon, atapiga Syria, atapiga Gaza na maeneo mengine, dunia kimya. Leo tunaona Amerika, Trump ametoa onyo ya kwamba ataipiga Iran, na Iran wamejibu ya kwamba wakipigwa watatumia mabomu ya nuclear. Sasa swali langu linakuja hapa, je, Uislamu unaruhusu ukipigwa na kama una hilo bomu la nuclear na wewe upige? Je, Uislamu inakubali? Sababu hii ni zana yenye madhara makubwa. Nafikiri Sheikh Ali Ausat amenielewa. Mwisho nikiondoka hewani, tunaona wale ambao walifunga mwezi wa kimataifa walifunga siku 29. Sisi mwezi wa kitaifa siku 29. Je, kunaye wa kulipa? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mhubiri. Na kuna swali ile ambalo nimeulizwa Ustadh kuhusiana na Shawwal kwamba mtu anaweza kutia nia ya kufuatiliza. Mfano mtu alikuwa na deni ya Ramadhani, akatia nia kwamba ndio nafunga Shawwal na vile vile nalipa deni. Je, inawezekana kwamba nia moja ikashikilia vitu viwili? Pengine hii ni sunna na kuna faradhi. Kulipa deni ni faradhi, lakini akatia nia vile vile kwamba anataka kupata thawabu za mwezi wa Shawwal.
Ustadh, pia kazi itakuwa ni kwako hapo. Naam, Iqra FM, halo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Oguo kutoka namba 8, lakini saizi niko hapa Nkule Enkanasa. Nasalimia hapo mashehe kwanza,
Naam, umesalimika.
alafu nilikuwa na bro, niko na swali moja unaweza uliza?
Uliza, uliza ndugu yangu, uliza.
Nadhani nilikuwa nauliza mashehe, mbona siku hizi hatusikii hutuba za Dajjal? Juu ya hiyo story. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hutuba ya nani eti? Hutuba?
Mbona siku hizi hatusikii hutuba kuhusu Dajjal? Dajjal.
Oh, Masih Dajjal, haya, utajibiwa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Ogok. Msikilizaji wetu mzuri kutoka Kibra anasema amehama sijui ama hayuko huko. 27 baada ya saa 3, msikilizaji, tunao dakika 3. Kwa hivyo kama una maswali tumia dakika hizi kuweza kuuliza maswali yako ili tuweze kupatia Sheikh wetu fursa kubwa sana ya kuweza kujibu maswali yako. Msikilizaji, nambari za simu ni 0727 44 454 ama 0738648881. Iqra FM, halo. Halo Ikra. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nani mwenzetu?
Swali yangu ni hivi,
Ndio.
mimi Fadhili kutoka Kibra. Swali yangu nauliza kama wale ambao wawezi kufunga na wamelipa fidia kwa sita, pia wanaweza kulipa fidia hiyo pia,
Okay.
kama kuna kama wazee wale hawezi kufunga wanalipa fidia kwa sita pia wakamilishe ile watakuwa nini, pia watalipa fidia hiyo.
Utajibiwa.
Hiyo ndio ya.
Asante sana Fadhili kutoka Kibra. Msikilizaji, kwa hizi dakika 2 na kupatia fursa kupitia 0727 44 454 ama 0738648881. Anasema asalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema nashukuru mashekhe wote na Sheikh Abu Muhammad, shukran kwa kujitolea sana kufanya dawa. Tutakuwa tunaweza kuangalia maswali yako. Swali lako ni gani dada yetu? Na Iqra FM, halo. Halo Ikra.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Jamila ya Buruburu.
Ndio Jamila.
Nilikuwa nauliza, mfano mwaka jana nilikuwa na nifasi, sikufunga Ramadhani, nikalipa, lakini kabla Ramadhani wa mwaka huu.
Naam.
Sasa ndio nilikuwa nauliza, nikilipa hiyo Ramadhani naweza lipa pamoja na sita ya Shawwal ama nalipa Ramadhani peke yake tu?
Haya, utajibiwa.
Shukrani.
Afan. Haya, asante sana dada yetu kwa swali lako. Okay, Fatuma anasema tu kwamba anawashukuru mashekhe wote na Sheikh Abu Muhammad akisema shukran kwa kujitolea sana kufanya dawa mbali mbali. Shukran na mashekhe wote waliotuelimisha kupitia Iqra FM. Ni Fatma Hassan amesema kwamba ama ni dua ambayo inatuombea kwamba Allah aweze kuwabariki mashekhe wetu. Amin, amin. Msikilizaji, 30 baada ya saa 3 nitamrejeshia kipaza sauti Sheikh wetu Sheikh Said. Kama utakuwa na maswali tutumie katika harafa msikilizaji, na maswali yako tutakuwa tunayasoma kabla ya kuweza kuhitimisha kipindi. Naam Sheikh Said, kazi kwako.
Naam, shukran sana nahodha wetu Bwana Abubakar Juma na.